Jumatatu tulivu kabisa tarehe 25 mwezi wa 3 2019, nikukaribisha katika kurasa za mbele na za mwisho za magazeti hapa nyumbani Tanzania, kuliko sheheni habari mbalimbali za michezo na burudani. Na gazeti la kwanza kwa siku ya leo ni gazeti Tanzania Daima likipambwa na habari kubwa inayosema nchi ya zizima, Stars yatafuna mfupa uliowashinda miaka 39. Na habari nyingine katika gazeti inasema Mwakinyo hazuiliki, amkalisha Mwargentina kwa technical knockout. Habari kamili katika ukurasa wa 19 ndani ya gazeti la Tanzania Daima. Na habari nyingine katika gazeti inasema jeraha la goti la mng'oa Serena Miami Open. Gazeti jingine ni gazeti Nipashe lenyewe likipambwa na habari kubwa inayosema yametimia, Tanzania atetema AFCON, Bocco, Samata, Msuva wafanya makubwa taifa, historia mpya yaandikwa baada ya miaka 39. Na habari nyingine katika gazeti nasema Yanga yamulika njia za Simba Sports Club, Ramos yakunwa na falsafa za Enrique. Ni gazeti la Nipashe. Na gazeti jingine ni gazeti Mwananchi lenyewe likipambwa na habari kubwa inayosema tumepita AFCON 2019, na gazeti likipambwa na habari picha ya wachezaji wa timu ya taifa Taifa Stars wakiwa wanashangilia baada ya ushindi wa magoli 3-0 dhidi ya Uganda Cranes. Gazeti jingine gazeti Mtanzania lenyewe likipambwa na habari kubwa katika ukurasa wa mbele nasema baada ya miaka 39 tumefuzu, Stars yatinga AFCON, Msuva Nyoni wabeba wa Tanzania. Huu ni ukurasa wa mbele wa gazeti la Mtanzania. Na ukurasa wa mwisho wa gazeti la Mtanzania unapambwa na habari kubwa inayosema Stars yafuzu AFCON. Huu ni gazeti la Mtanzania. Kaka J aanika mpango wa kumuona Magufuli, habari kamili katika ukurasa wa 21. Na gazeti jingine gazeti Majira lenyewe likipambwa na habari kubwa inayosema asante Stars tumeingia AFCON 2019, Msuva, Nyoni, Morris waingia kwenye historia. Na habari nyingine nasema wachezaji Simba watakiwa kupewa hamasa. Habari nyingine katika gazeti nasema Mwakinyo amtwanga mwa Argentina, Harmonize ampongeza Magufuli. Na habari nyingine nasema Osaka atupa nje Miami Open. Gazeti Jamvi la Habari lenyewe linapambwa na habari kubwa inayosema Tanzania yaandika historia shinda 3-0 dhidi ya Uganda. Na habari nyingine nasema Mobeto ajiweka pembeni na mapenzi, habari kamili katika ukurasa wa 23. Katika Pombe mbioni kurejea Simba Sports Club. Habari kamili katika ukurasa wa 21 ndani ya gazeti hili la Jamvi la Habari. Ukurasa wa mbele wa gazeti la Jamvi la Habari unapambwa na habari kubwa inayosema kimeeleweka. Kimeeleweka. JPM ashindwa kuzuia hisia zake kwa soka lililonyooka. Ni Tanzania ikishinda magoli 3-0 dhidi ya Uganda na kuweza kufuzu michuano ya AFCON. Na hapa picha kubwa inaonyesha waziri mkuu akiwa anashangilia. Gazeti la Fahari Yetu linapambwa na habari kubwa inayosema Taifa Stars yatinga fainali AFCON nchini Misri. Na habari nyingine katika gazeti inasema bondia Mwakinyo amtwanga mwa Argentina. Gazeti Habari Leo lenyewe linapambwa na habari kubwa inasema tumo AFCON 2019. Mtibwa Sugar yaionya Simba ligi ya mabingwa. Na habari nyingine katika gazeti nasema Mwakinyo amdunda mwa Argentina kwa technical knockout. Habari nyingine nasema Hazard yaikana Madrid kiaina, habari kamili katika ukurasa wa 22. Na gazeti jingine gazeti Uhuru kwa daima lenyewe likipambwa na habari kubwa inasema Msuva Nyoni waipeleka Stars AFCON 2019. JPM ashangilia Ikulu, awapongeza Watanzania. Ni safari ya miaka 39 kutoka Nigeria hadi Misri. Na habari nyingine nasema vipigo vya ikomaza Simba, habari kamili katika ukurasa wa 31. Na gazeti jingine ni gazeti Championi katika ukurasa wake wa mwisho lenyewe linapambwa na habari kubwa inasema PRA kustaafu ni baada ya kutolewa katika michuano ya AFCON. Na habari nyingine katika gazeti nasema Barcelona yasubiri dau la Coutinho. Habari nyingine nasema Gerrard nitafurahi Liver ikitoa Premier. Man United ya mwania Odoi. Hii katika ukurasa wa mwisho wa gazeti la Championi. Na gazeti Mwanaspoti katika ukurasa wake wa mbele inaandikwa inapambwa na habari kubwa inasema Stars hiyo tumefuzu baada ya kushinda magoli 3-0 dhidi ya Uganda Cranes. Na habari nyingine katika gazeti nasema Msuva avunja rekodi balaa la Bocco noma, huku yapotezwa nusu bei yanogesha mzuka. Ni gazeti la Mwanaspoti katika ukurasa wa mbele, na katika ukurasa wa mwisho inapambwa na habari kubwa inasema sikuwezi Hazard kakubali yaishe tu. Na habari nyingine katika gazeti nasema tetesa mastaa majuu katika ukurasa wa 7, Man United waingilia kati dili la Odoi. Na gazeti Bingwa lenyewe linapambwa na habari kubwa inasema Viva Stars 3-0.
Tanzania yafuzu AFCON 2019 kichapa Uganda taifa. Msuva, Nyoni, Morris, Bocco watakata. Na habari nyingine katika gazeti inasema tulipania na tumefanikiwa, sasa tunakwenda Misri. Ukurasa wa mwisho gazeti hili la Bingwa na pamba na habari kubwa inasema shusha pumzi, Hazard aiondoa Real Madrid akilini mwake, na Vinicius kucheza Copa America. Habari nyingine katika gazeti inasema Everton yasaka striker mkali lile, kina tamani kuvunja rekodi zaidi Italia. Na Gerrard asema Liverpool nipeni raha jamani. Gazeti Champion lenyewe linapambwa na habari kubwa inasema ni historia, Taifa Stars yatinga AFCON baada ya miaka 39. Ni shangwe kila kona. Kichui acheza ngoma uwanjani, Amunike amwagiwa maji. Uwanja watapika, maelfu waambiwa warudi nyumbani, wagoma, polisi wapiga mabomu ya machozi. Wanne wazimia kwa furaha. Draw ya makundi ni Aprili 12 Cairo. Na habari nyingine katika gazeti nasema Stars ya mtungua bao 3 kipa bora Afrika. Na habari nyingine nasema Kotea badili uraia, sasa anaitwa James Magufuli. Hilo ni gazeti la Champion ambalo likiwa linahitimisha kurasa za mbele na za mwisho za magazeti kwa siku ya leo ya Jumatatu tarehe 25 mwezi wa 3 2019. Kabla tujaondoka basi tutazame zile kurasa za mwisho kabisa ambako kuna katuni. Katuni ya kwanza ipo katika gazeti hili la Bingwa ambapo yupo Mwagito. Mwagito bwana anaambiwa hapa na daktari, anamwambia ehe, kule maabara wamesema tukupe dawa gani? Yeye anasema spiriti, panado na bia baridi. Spiriti, panado na bia baridi. Ndicho anachokisema Mwagito hapa, maana anaonekana ametoka manundu kweli kweli, amepata kipondo. Basi baada ya katuni hiyo tutazame katuni nyingine iliyopo katika gazeti hili la Mtanzania ambapo yupo rafiki yetu huyu Wakudata. Wakudata bwana yupo baa hapa anabarizi. Kuna jamaa hapa anapata moja moto, moja baridi. Huyu jamaa anasemaje? Maisha yamepanda sana. Wakudata anajibu anasema, kwa hiyo tununue ngazi? Huyu jamaa anamwambia ya nini? Wakudata anajibu anasema, sasa tutafikiaje bila kutumia ngazi? Hiyo ndio akili yake huyu. Huyu ndio Wakudata akiwa na majibu yake ya ajabu ajabu. Basi kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo, burudani, wasanii, usisahau kusubscribe channel yetu. Asante sana, asante sana. Viva Tanzania, aluta continua.